Alianza kunigonga kichwa. Unaona hiyo kichwa yangu vile inakaa? Hiyo sio ajali. Huyo jamaa ni kukata, alikuwa anakata na ile shoka. Nikaenda kanisani hapo, kanisa ilikuwa ya Full Gospel, na pastor alipomaliza kuhubiri nikahisi ni kana kwamba ninapaswa kuokoka. Na nikaenda hapo na Bwana, nikaenda nikapatiana maisha yangu kwa Yesu Kristo.
Kutokana na athari za dawa za kulevya, Pastor Sam asingeweza kuachana na hulka yake ya wizi. Kadhalika, mwili wake haukuhisi uchungu wa kuchapwa kipopo na wale aliyowaimbia, wala nafsi yake haikuona lolote kubwa maishani.
Siku moja niko pale Harambee Avenue, ile barabara ya kutoka Moi Avenue kwenda mpaka Parliament, ambayo imepita pale Bima House, Jogoo House, Treasury, Vigilante, Harambee House. Unaona hiyo kabarabara eh? Niko hapo. Niko pale chini ya Treasury na ninajiuliza ni nini naweza nikafanya mahali hapa ili nipatane na kifo haraka. Na nikiwa nimesimama hapo nikaona vijana wenzangu watatu walikuwa wamekuja. Na tuliposimama pale nao nikawaambia kuna kagari ambao kako pale, na ile kagari ni ka G-Touring, Toyota G-Touring E100 station wagon. Nikawaeleza ile gari iko na signal, the headlights, iko na sun visors na iko na side mirrors. Hiyo gari nikiangalia imebeba zaidi ya shilingi 5,000. Na kwa hivyo hiyo gari tukiivamia vizuri tuko na mura mzuri ya pesa mzuri. Hakuna kurudi nyuma. Ile gari tukaivamia, ikang'olewa kila kitu. Shaona hata mwenyewe anaweza kuja angalia gari aseme si yake. Imeng'olewa kila kitu. Na sasa yule mtu ambaye alishikwa na raia hapo ni mimi. Wengine wakatoroka na vitu, nikashikwa. So raia ikaanza kunigonga gonga pale pale. Alafu kwa muda mfupi sana mwenyewe kumbe alikuwa huko Bima House juu. Akatoka. Alikuwa ni mwanaume amejaza wewe. Akatoka. Alipokuja akaangalia gari yake, hakustuka. Akasema, huyu nini amefanya? Hao ndio amenifanyia hii kazi gari namna hii. Raia akamwambia ndio. Sasa shika yeye, peleka yeye polisi. Akasema hapana. Hawa peleka kwa polisi. Kwa sababu ukipeleka polisi ataenda na ataachiliwa. Kuna haja gani umpeleke polisi? Acha nikuonyeshe hii gari nimekuwa nikirudisha hizi mataa wanangoa. Ninarudisha wanangoa. Sasa huyu ni mimi na yeye, sisamehei. Akanishika mashati. Akaingia kwa gari akafungua, akaingia kwa boot. Akafungua boot, akazunguka na mimi akanishika. Amenishika tu. Akafungua boot, akatoa kitu. Mimi nimejishikilia namna hii kwa sababu ninafikiria atanigonga ngumi ya uso. Hiyo ndio ilikuwa wazo yangu. Na kwa hivyo ile kitu alichukua mimi sikuona kamwe. Kumbe alichukua shoka. Kaka shoka kadogo ka 3 in 1, kana nyundo, shoka, ile kitu ya kung'oa misumari. Ako ndio alichukua. So akanisweep, nikaanguka chini, nikakaa chini. So nikawa nimeficha sura asinigonge sura. So yeye alianza kunigonga kichwa. Unaona hiyo kichwa yangu vile inakaa? Hiyo sio ajali. Huyo jamaa ni kukata, alikuwa anakata na ile shoka. Kwa hivyo alikuwa anagonga akikata. Anagonga akikata. So mimi ninafikiria huyu jamaa ananigonga na fimbo kichwa. Juu bado mimi ni mlevi. Ninafikiria ananigonga na fimbo kichwa. Kumbe ni kunikata ananikata. So all of a sudden nikaanza kufeel ni kama kunanyesha. Lakini nilipoangalia mikono nikaona ni damu.
Kunanyesha wekundu.
Kunanyesha wekundu. Nikashindwa, haya jamani, kuua ananiua. So sijui nguvu zilitoka wapi, nikasimama. Shoka ya mwisho alinigonga hii. Nilipoangalia mkono nikaona ni white. Juu sasa aligonga akakata. Nikaona ni white, nikaona haya, huyu jamaa hana mchezo. Ni kuniua na nilikuwa ananiua. Nikasahau nilikuwa natafuta kifo. Nikashika yeye.
Na nikaficha kichwa yangu kwa nguo zake. So nikaanza kumpaka damu. Mimi sielewi niko na damu kiasi gani. Kumbe kichwa inamwaga damu, kumwaga ilikuwa inatupa damu juu. So ile kitu nilisikia ameniambia, juu nilisikia sauti yake aliniambia, toka hapa, enda ukakufia mbali. From there, hiyo ndio sauti yangu ya mwisho kusikia. Sijui niliondoka namna gani, sijui kulienda aje, nikaenda unconscious.
Na kwa sababu hakuna marefu yasiyokuwa na mwisho, hatimaye Uncle Sam alipatana na muhisani aliyeokoa maisha yake kutokana na dhuluma. Hapa ndipo safari yake ya kuongoka ilipoanzia.
Nikiwa tu base nimetulia hapo hapo Timboroa Odeon. Si ilikuwa ni siku ya Jumapili, kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mgeni Kenya. Alikuwa ni Mtanzania. Amekuja na alikuwa amekuja contract hapa Kenya. Walikuwa wanafanya kazi, kampuni hiyo ilikuwa inafanya kazi ya kujenga booster towers hizo za simu za Safaricom. Akaja anashindwa, kwani huku Nairobi kuna vijana wengi aje wa kurandaranda mitaani. Akashindwa ni jambo lipi naweza nikalifanya kama mtu kibinafsi, at least kujali hawa vijana. Sasa ikawa kazi yake anakuja pale kila asubuhi Jumapili, anakuja anatununulia chai. Kwa hivyo alikuwa anakuja kila asubuhi ananunua chai na kiamsha kinywa mahali pale, alafu yeye anaenda zake. Mimi sikuwa mtu wa kuongea na watu sana. Nilikuwa mtu naishi nimenyamaza. I think nilikuwa naishi maisha ambayo si yangu. Vile wakati huu naweza nikaongea na watu sana, wakati ule sikuwa naongea. So mimi nilikuwa naenda kukunywa chai, sina shughuli nyingine, ninaondokea, basi kazi yangu imeisha. Lakini kitu kama mwezi mmoja akawa anauliza, ni nani anaweza akajitokeza hapa twende kanisani na yeye? Mimi shughuli za kanisa sina. Kitu ya kwanza mimi nilikuwa nimechukia kanisa sana. Juu nakumbuka kuna kanisa fulani hapo town nilishajaribu kuingia, nikakatazwa kuingia. Na nikawa najiuliza, kwani hawa watu huwaga ni watu ambao wanaishi dunia yao tofauti? So nikawa nina ile hatred na kanisa. So walipotaja mambo ya kanisa, mimi hapo siko. Nikamuondokea na nikaenda zangu. Nikatoka Odeon, pande ile ya Latema Road, nikavuka pande ile ingine ya kuna kachochoro kanaitwa Savolin hapo. Nikaenda nikaingia hapo. Kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa amemwambia wataenda kanisani na yeye. Alikuwa ni rafiki yetu pia. Huyo jamaa, huyu tulikuwa tunamuita pastor, huyu mzee. Akaja akapark gari yake pale Latema Road katikati kwa hiyo parking. Akaja anachungulia ili agoje yule kijana atoke akuje waende kanisani. Yule kijana na yeye kumbe nia yake haikuwa kwenda kanisa. Nia yake ilikuwa anamchungulia, anaingia kwa bar, anaenda anaomba kasigara, anaenda anaomba tu pombe, anachungulia kama huyu mzee ameenda ili aweze kutoka, kwa sababu alimdanganya. Mimi nikaangalia ile jambo likanikasirisha. Nikajiuliza swali. Huyu mzee anatokaka kule ametoka ili aje atubaie chai, ili hali na wewe unamdanganya kiasi hiki. Kulikuwa na haja gani ya kumwambia kwamba utaenda? Si afadhali ungemwambia hauendi? So nikashikwa na hasira. Lakini hata ninaposhikwa na hasira nitafanya nini? Sitaenda kumpiga. Nitafanya nini? So nikasema mimi nitajitoa kama scapegoat. Nikajitoa kama sacrificial. Ya kwamba mimi nitajitoa kwa hawa watu wote niende kanisani. Lakini nia yangu ninaenda kwa sababu ya kumpendeza huyu mzee, ili Jumapili ijayo asikatae kuja kununua nini?
Chai.
Nikajitoa. Shida ni kwamba nilikuwa mchafu zaidi. Nywele iko shaggy. Sijanyoa nywele kama miezi 3. Kiatu nilikuwa nimevaa kiatu moja ya sport na moja raba. Niko mchafu. Nikaja nikamuuliza mzee, Pastor, naweza nikajitokeza tukaenda church na wewe? Akaniambia, umejitoa? Nikamwambia ni sawa, mimi naweza nikajitoa tukaenda church na wewe. Akaniambia ni sawa. Akaambia wasichana wake wanisongee. Wakanisongea. Nikaingia kwa gari nyuma.
Sorry, macho yangu hayakuwa mazuri sana. Nikaingia kwa gari nyuma, nikakaa. Ilikuwa ni Land Cruiser. Ikafuruliza kutoka town, ikakuja mpaka ndani ya hii kanisa. Ikakuja ikapakiwa pale. Lakini za Jumapili, hii parking yote inakuwa imejaa magari. So nikawa ninajiuliza, hey, kwani na yeye amenileta wapi? Ni kanisa kweli? Ninapoangalia hili jumba, ninapoangalia magari vile zimepakiwa hapa, nikawa najiuliza hapana. Jamaa anaweza nileta kule, anaweza nileta kule nasikiaga watu wakisema kwa devil worship. Ai. So, lakini unaona kitu ambacho nilikuwa najiuliza, lakini hii muda yote nimekuwa nikitafuta kifo. Nini niko nayo? Nitaruhusi nini? Wacha niingie. Kama ni huko nimeingizwa ni sawa. So akanipa Biblia. Lakini nikawa pia nina swali. Watu wa devil worship wanasikiaga wabebagi Biblia. Huyu naona ako na Biblia. Vipi? So tukashuka. Tukakuja tukaingilia ile mlango ya mbele. Kumbe yeye mke wake hakuwa amekuja town hiyo siku. Kwa sababu kuna kijana alikuwa amewaambia kwamba watakuja, walikuwa already wamejipanga. Mke wake akuje, aliserve viti ngapi? So nilipoingia kanisani, ile mlango ya mbele, nilikuta kuna viti tatu ziko reserved. Mke wake amekalia kiti hiki, kuna kiti kiko katikati na kingine kimebaki wazi. So nikakuja nimeelekezwa hapo. Nikakuja nikakaa. Sasa kitu ambacho kilikuwa ni cha ajabu, niliingia kanisa na sermon ilikuwa katikati, kila kitu kikabadilika. Watu wameshindwa nini kimefanyika? Nani huyu ameingia? Juu is like mpaka harufu ilibadilika. Mimi ni mchafu, hawajawahi, ni kama hawajawahi ona kitu kama hiyo tena. Atmosphere ikabadilika. So kukahubiriwa, sermon ikaisha. Sermon ilipoisha, kukaitwa altar call. Nikahisi ndani yangu, kwa sababu ya yale mambo yote nishafanya, na niliambiwa ya kwamba Mungu hawezi akanisamehe na shetani hawezi akanikubali, niende tu niombewe, at least maisha yangu yabadilike. Hayo mengine ni kesi, ni baadaye. Mimi nikatokea. Kuna mama alikuwa mchungaji hapa, wakati huu aliaga, alituacha miaka kama 6 imeisha. Huyu mama ndiye aliniombea. Na pamoja na uchafu wangu, Bwana Wambugu, ule mama alinishika mikono, akaomba na mimi, kisha akanikumbatia. Katika maisha yangu yote sijawahi hisi kile kitu ambacho nilihisi hiyo siku, kwa sababu nilihisi upendo ambao ni wa ajabu, upendo ambao hauna kifani. So pale tukiwa Turkana ndio maisha yangu yalibadilikia. Kwa hivyo kuokoka si kuokokea hapa, niliokokea Turkana. Tumeishi pale Turkana kitu kama miezi 2, nimeharibika na pombe, sigara na kila kitu. Lakini tulipoenda kuvuka mwezi wa 3 nikajiuliza, na kwa sababu ninaona ni kama Mungu amefungua njia nyingine ya maisha yangu, ni kitu gani ninapaswa kufanya? Wacha nitembee kanisani leo. Nikaenda kanisani hapo, kanisa ilikuwa ya Full Gospel, na pastor alipomaliza kuhubiri nikahisi ni kana kwamba ninapaswa kuokoka. Na nikaenda hapo na Bwana, nikaenda nikapatiana maisha yangu kwa Yesu Kristo. Na kwa hivyo tulipomaliza kazi pale Turkana, tukirudi Nairobi, nimerudi nikiwa mtu mwingine tofauti. Nimerudi nikiwa nimeokoka, nimerudi sivuti sigara, nimerudi sikunywi pombe, nimerudi sivuti bangi, sifanyi anything.
Na je, ni vipi ambavyo Pastor Sam alimshawishi Naomi hadi akakubali kuwa mkewe?
Kila saa akikuja, akitoka kulala mahali analalanga huko kwa magunia asubuhi, kitu ya kwanza akujanga kuniulizia na sijafika. Sasa mpaka watu wakanigeuza jina, wakaanza kuniita Naomi wake miti. Kando msichana mwingine akaniambia, na unajua mtu huitwa hivyo inakuja lini? Nikamwambia ai, hapana, si kaa huyu. Nikamwambia hapana, hata kama ni lini, Wacha huyu akae. Kama huyu ndio atabaki, hata nikae hivyo. Sasa huyo mama akaniambia, lakini unajua anaweza badilika. Ambia ai, hapana. Hao wanaendanga wanarudi tu hapa. Lakini nilienda nikamkosa kabisa. Within kama mwaka moja, ni mwaka moja?
I think yeah, ilikuwa kitu kama ni 208. Yes, ilikuwa kama mwaka moja.
Nilienda akakosekana kabisa. Sasa mimi hata nilikuwa nafikirianga alishikwa. Juu hata akienda hatuko tumeongea ama akaniambia kuna mahali anaenda. Mimi nilifikia ni venye wanashikangwa tu. Lakini kashindwa mwaka moja. Kwani aliiba nini? Siku moja ndio alikuja, mimi kutoka nyumbani nakuja na naambiwa kuna mtu ananiulizia. Nikatafuta mtu mwenye ananiulizia sioni. Ndio alirudi akakuja. Venye alirudi kukuja mimi hata sikuamini ni yeye. Ni venye alikuwa amenona. Alikuwa mzuri.
Kijana barubaru.
Ndio aliniambia mahali alikuwa ameenda. Sijui alikuwa anatengeneza nini booster.
Sasa mambo yakaanzia hapo. Alikuja akakwambia nini? Alikuja akakwambia nini sasa aliporudi?
Hai, hapo sasa.
Ama ukumbuki?
Sema vile ambavyo tunataka kusikia jinsi ambavyo ulitiwa kwenye boksi.
Hapo ndo alikuja akaniambia ati anataka kunioa. Nikamwambia hapana. Haiwezekani. Yaani tuseme kabla ifike hapo tulizunguka kidogo. Kabla niingie kwa hiyo box.
Ndio umekatalia.
Nisingekubali hivyo, alafu tena nimuone tena kwa dawa. Kwa unajua wanaendanga wanarudi. Alafu akuja niambia anataka kunioa, tena nimkutange amefunga macho na mate imefika huko.
Ndio hukutaka.
Hiyo sasa sikutaka.
Na sasa ilifikia papi ambapo wewe ulikubali kwamba unaweza ukaolewa naye?
Ile siku tulienda na yeye church.
Kilomita kadhaa kutoka Nairobi, katika eneo la Kabuta, kaunti ya Murang'a, tulipatana na mamaye Pastor Sam aliyekuwa amekwenda kumtembelea bintiye. Hapa tulipata fursa ya kutangamana na ndugu zake Pastor Sam.
Historia yake nikimsaa akiwa kidogo mdogo, nikamwacha kwa nyanyake. Mimi nikaenda Nyeri. Kukaa Nyeri na kupata bwana, sio bwana ule alimusaa, bwana mwingine, bwana ule alisaa watoto wale wengine, lakini sio baba yake. Baba yake ni kule mlikuwa. Nikikaa na huyo bwana, alafu huu mtoto akaletwa ni nyanyake. Nyanyake nikamuuliza, unamlete huu mtoto na huyu mtoto ni mwerevu sana, hawezi kusomea huko huku kwa town sababu ni mwerevu kushida kiasi na anaonekana ataweza kukataa kusoma. Nyanyake akaniambia wacha nimlete kwa sababu ulipata bwana ajue babake. Aliletwa, nikazungumza na babake huyo mwingine, akasema huyu mtoto haezi kaa huku kwa town, atakwenda mpaka Katarakwa na watoto wale wengine wao akasomee huko. Mtoto akapelekwa mpaka huko ni babake. Akipelekwa Katarakwa, mtoto huu sijui kuliendaje, sababu mimi nakaaga nilikuwa nikiketi town, sijui kuliendaje huko. Mtoto akakuja, nikamuuliza unabeba Vitabu yote kwa nini? Akasema akirudi atarudi na vitabu yake. Kukaa muda wa kufunga shule na kufungua, mtoto akatoroka kaenda. Nikamtafuta town, nikamkosa. Nikaenda kwa children home, nikamkosa. Ule ofisa akaniuliza, unajua pahali huyo mtoto wako? Nikamwambia mimi nisikia ako Nairobi na sijui ni pahali gani, nasikia na makanga ya basi ile ilikuwa inaitwa nini, Nyayo bus 92. Nasikia ako Nagara, lakini hiyo Nagara sijui ni Nagara pande gani.
Baada ya kuacha uhalifu na kuokoka, Pastor Samuel Kimiti Wachiuri alitamani sana kujua asili yake. Akatamani kukutana na babaye mzazi, hususan ikichukuliwa kwamba babaye mlezi alikuwa tayari ametengana na mamaye. Baada ya Pastor Samuel Kimiti Wachiuri kutengana na babaye mzazi kwa zaidi ya miaka 42, hatimaye aliamua kupiga kambi katika kijiji hiki cha Gatura ili kusemezana na babaye. Nayo dunia ya pili haikuachwa nyuma, iliamua kuwa shahidi katika kupatana huku. Jonasi. Tulipofika katika kijiji cha Gatura, Mukurweini, kaunti ya Nyeri, makaribisho yalinoga na kunogeana. Hisia zikawapaa wawili hawa kiasi cha machozi kuwachuruzika. Naye baba mtu akajawa na furaha mpwito mpwito kwa kumwona mwanawe.
Lakini wacha tuseme Kimiti maisha yake ya kutoka kwa nyanya yake, na vile nilisikia kwa TV, kutoka kwa nyanya yake akiwa mtoto mdogo wa miaka tuseme kama 3. Baada ya hapo vile alichukuliwa na mama yake wakaenda na nini na nini na nini, mimi sikujua. Unaona? Kwa hivyo kusikia Kimiti tena nilimusikia wakati nilisikia kwa TV, sijui ni Mount Kenya, nikasikia tulikuwa mezani tukiangalia runinga, ndio nikasikia mtu anasema alipo mhoji wake, sijui mama anaitwa Karura, ndiye alimwambia sasa ni wakati wako ujitaje kama vile umeniambia. Akasema jina langu naitwa Samuel Kimiti. Sasa akaanza kupeana hadithi zake. Unaona? Ndio nikaambia huyu mama yao hawa watoto na huyu sister wake alikuwa hapa. Hey, na huyo mtu anajiita nani? Samuel Kimiti. Nikaangalia sura kwa TV, hata nikaamka kwa kiti nikakaribia, sababu macho yangu hawezi kuona vizuri sana kwa TV. Nione huyu mtoto anajiita Samuel Kimiti. Sasa alipopeana hadithi nikasikia bahari ametaja jina langu, vile yake Mukurweini alizaliwa nini, baba yake alikuwa. Sasa hapo ndio nikaambia huyu mama na huyu mtoto, nikawaambia unaona huyu kijana nimemjua. Na sasa nikaanza kushangaa mastori alipopeana hapo. Nikasikia hii mastori hata sijafikiria ati maisha yake ilikuwa namna hiyo. Sasa kutoka hapo tuseme bereni hakuna habari tulikuwa tumekutana na yeye. Ile kitu ningemwambia kama mtoto, vile sasa ameshika njia nzuri ya dunia ya pili, Mungu amemsaidia kujua kuna dunia mbili. Dunia ya kwanza ni baya, ameingia ya pili ambayo ina usaidizi, sababu hii dunia ya pili ya Mungu. Ile kitu ningemwambia Kimiti, hii dunia ya pili uombe Mungu sana, shetani asije na majaribu, sababu majaribu iko ya maisha, ambayo majaribu yoyote inaweza kukutoa katika hii dunia ya pili ambayo Mungu amekuweka, ya kujua njia za Mungu na kuokoka na hata kutoa mioyo ya wengine Toka kule dunia ya kwanza waje dunia ya pili, uombe Mungu zaidi, ukae hapo maisha yako yote, wewe na nyumba yako, wewe na nyumba yako, bibi na watoto, mkae katika hiyo maisha. Na baadaye au mseme kama Joshua, ati kutoka leo mimi na nyumba yangu nitakuwa nikitumikia Mungu. Hiyo ni kama Joshua alikuwa anaapa mbele ya Mungu. Hata mimi wa leo huiba hiyo wimbo, mimi na nyumba yangu, sebe nyumba yangu, hata kama sina nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tutakuwa tukitumikia Mungu. Hiyo ni maombi au kiapo Joshua alikuwa anakula mbele ya Mungu. Na yeye Kimiti akule kiapo ati mimi na nyumba yangu, Mungu nisaidie tuwe tunakutumikia.
Familia pana ya Pastor Sam ilifurahia kumwona, japo baadhi yao hawakuwa wamesikia lolote kumuhusu hapo awali.